Kama inavyofahamika ni dirisha la usajili lipo wazi, lakini pia zimebaki siku kadhaa, siku chache sana kuweza kufungwa kwa dirisha hili, ambapo kila timu, baadhi ya timu zimeshafanya usajili wa wachezaji wa kigeni, lakini pia na wachezaji wazawa ili kuweza kuongeza nguvu katika vikosi vyao. Lakini tunajikita kuangazia usajili ambao umefanyika tayari na wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo wameweza kuwatambulisha nyota kadhaa kunako kikosi chao. Mimi ni Kadebo Mashaka, ungana nami mwanzo hadi mwisho tuweze kuangazia usajili huu umelenga nini kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Nipo na mchambuzi wangu Benito Misana ambaye tutaungana naye moja kwa moja hapa kuweza kuzungumzia na kuangazia kwa undani zaidi Simba imelenga nini hasa. Beni, dirisha la usajili muda sio mrefu litaelekea kufungwa na baadhi ya nyota, baadhi ya timu zimeshatambulisha baadhi ya wachezaji ambao sajili zao zimekamilika. Tujikite kunako wekundu wa Msimbazi pale Simba wameweza kufanya usajili wa nyota watatu mpaka sasa hivi. Tunamzungumzia Babacar Sarr, raia wa Senegali ambaye anacheza katika idara ya kiungo, lakini pia kiungo mkabaji tumalizie hivyo. Lakini pia kuna Ladack Chasambi ambaye naye pia ametambulishwa hivi karibuni, anacheza katika idara ya kiungo mshambuliaji. Kuna Karabaka ambaye ametokea JKU ya Zanzibar na tumemwona mara kadhaa katika michezo ya Mapinduzi Cup akipewa nafasi na kufanya kitu. Tuangazie usajili huu Beni, umelenga nini kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi katika dirisha hili dogo?
Ni usajili ambao nadhani Simba ni kama wanatengeneza timu fulani hivi itakayozungukwa na vijana wengi. Kuna kizazi kinatengenezwa ndani ya Simba, japokuwa watu wengi wanajaribu kuzungumza kama hiki kizazi kitakuja kuaminiwa, mimi naamini Simba watakuja kufanya kitu kikubwa sana
katika soka letu la Tanzania hili.
Katika soka la Tanzania kulingana na aina ya vijana ambao wanawasajili huko walikotoka na kile ambacho nakiacha huko walikotoka na kujiunga na Simba. Unavyozungumza Ladack Chasambi ni miongoni mwa vijana ambao walikuwa na Mtibwa wakiwa na performance yale ya juu sana, hata kama timu ilikuwa inafungwa, lakini yeye mwenyewe unaona anajiisolate kwamba mimi ni mchezaji wa aina gani, mimi
kwamba timu inafungwa lakini sijafungwa, mimi nafanya majukumu yangu ipasavyo,
natekeleza majukumu yangu ipasavyo. Nadhani Simba ndo walishawishika kufanyaje kumsajili, lakini ukiachana na Simba, ukiachana na Chasambi, nazungumza Babacar Sarr, mchezaji ambaye ametambulishwa, lakini CV yake nazungumza chacheza soka la ushindani kwa muda mrefu sana, licha ya umri mdogo, lakini tayari yupo kwenye kiwango cha ushindani wa hali ya juu. Nazungumza JKU. JKU ni timu ambayo inatoka visiwani Zanzibar, lakini mara kadhaa sana wamekuwa wakiwakilisha nini Zanzibar kwenye michuano ya kimataifa. Maana yake ni miongoni mwa timu ambazo ukienda pale nje tu ya kucheza JKU, lakini bado unatoa inatoa inakuza vipaji.
inakuza vipaji,
Kuna wachezaji wengi sana, yes, ambao wamepita pale wako ligi kuu, wanafanya vizuri. Nazungumza kina Faisali wako hapa, kina Mudathir Yahya wako hapa wanafanya kazi, Ibrahim Abdullah wako hapa wanafanya kazi kubwa sana kwenye mpira wetu. Kwa hiyo hiyo ni mifano midogo tu ambayo nataka kutolea, lakini kwa haraka haraka ni kwamba ametoka kwenye timu ambayo inatengeneza kitu ambacho kiko bora kuja ligi kuu. Kwa hiyo hiyo ni swala la kwanza ambalo tunatakiwa tufanyeje? Tuliangalie kwa hiki ninachokizungumza kwamba Simba wana project bora sana ambayo pengine wakitaka wakiamua ndio watatengenezea kitu kikubwa sana. Lakini mbali na hapo tuna lazima kama ninavyoamini kwamba kuna project kubwa, hebu tuamini, je, hii project itaendelea na Benchikha au project itaendelea na mwalimu gani?
Hilo ndio swali la
kujiuliza. Ndio swali la kujiuliza kwamba Benchikha huyo alipo sasa hivi kwa scenario siku zote duniani makocha wakubwa, yani kocha akishaona kwamba yeye kuna daraja kubwa, yeye sio tena mtu wa kuamini talent au kuamini vijana wadogo, kwamba kuamini kwenye soka la kutengeneza project.
Anataka mtu wa moja kwa moja kudeliver moja kwa moja.
Yeye anaamini mtu ambaye anakuja anampa matokeo, anampa makombe, maisha mengine endelea. Si umeelewa vizuri? Hicho ndio kitu ambacho kwa CV ya Benchikha na Simba ni vitu viwili tofauti.
Utofauti uko wapi?
Benchikha ni kocha mkubwa sana ambaye ameshachukua mataji makubwa barani Afrika tofauti na Simba. Simeona amepita vilabu vingi sana, ameshafanya makubwa. Yule unamuona alikuwa na RS Berkane yule Benchikha akachukua FA Afrika. Alikuwa ametoka kuchukua USM na FA na USM Alger.
Umeona?
Kombe la shirikisho.
Amepita vilabu vingi vikubwa, ameshafanya makubwa. Kwa tukisema tuizungumze CV yake na za Simba wakaachana naye. Lakini kwa Simba wanavyotaka, Simba wana bajeti ndogo ya usajili ambayo ndio maana wanachukua vijana wadogo ambao wanaamini kwamba kuna siku watakuja kudeliver kitu. Je, Benchikha anaamini kwenye hilo kwamba mimi natamani nije Simba, yaani niko Simba niwape makombe na nyinyi mnatamani makombe. Je, haya makombe mtayavumilia? Hata mimi na mtazamaji, yaje taratibu kama mnavyotengeneza.
Yaje taratibu kama mnavyotengeneza timu.
Yaani timu sio mjadala ambao unakutengenezea.
Okay. Naam.
Simba wao wanaamini kwenye hao vijana kwamba wanahitaji kuwapa muda ili wawape makombe. Hicho ni kitu ambacho hakipo. Wakifunga mechi ya kwanza, mechi ya pili wakifunga mechi ya kwanza, wakidoa mechi ya pili, kelele zinaanza.
Ili waje wawape makombe hapo baadaye.
Mangungu atoke, fulani atoke. Kumbe watu wanashindwa kuamini kwamba, wanashindwa kuangalia kwamba Simba wanayo project kubwa sana ambayo wako nayo iko chini ya Benchikha.
Okay.
Kikubwa ambacho kinatakiwa ni kumwamini Benchikha, bana yetu tumekupa miaka miwili yeye. Hebu tutengenezee timu. Alafu mwaka wa tatu kupe tena mkataba mwingine, sasa uanze kutafutia nini matokeo, kwa sababu hao vijana tunakusajilia ni vijana ambao wako kwenye kiwango sasa, wako kwenye kiwango cha ushindani.
Naam.
Kilichopo hapa takiwa utengeneze timu, angalie madhaifu, wachanganye na watu ambao wana uzoefu na michuano mikubwa, watufanyeje? Tutengeneze, tuchukue makombe. Hicho ndio kitu ambacho Simba watakiwa kifanye, lakini pressure kubwa na inayoweza kupelekea haya makombe na hiki tunachokizungumza kwamba Simba wasiamini kwenye kile wanachokitengeneza ni pressure ya mashabiki na kile mashabiki wanachoambiwa na viongozi wao ndio kinachokuja kuwatoa kwenye mlengo ambao wako nao Simba kwa hivi sasa.
Naam. Naam.
Simeo.
Beni, kwa namna alivyomzungumzia Benchikha, lakini pia na Simba yenyewe aina ya usajili ambao umefanyika. Nakumbuka kumbukumbu zangu zinanikumbusha kwamba duru zinaeleza kabla Benchikha mwenyewe hajajiunga na Simba, ametokea klabu ya USM Alger huko nchini Algeria, na moja ya sababu ambazo zimemfanyia kuondoka pale ni USM Alger kushindwa kutekeleza, yaani kumsikiliza yeye anataka nini.
Yeah.
Kuna mchezaji mmoja alikuwa msumbufu sana kiungo, Meziane, nafikiri unampata, tulikuwa tukimshuhudia kwenye mechi zile.
Yeah. Yeah. Yeah.
Akawakataza kwamba yeye yule mchezaji anahitaji kumtumia wasimuuze, lakini wakamuuza, matokeo yake ndo akaondoka. Na siku zote tunaamini kwamba kocha anapokuwa amekuja sehemu fulani kwenye timu yoyote, usajili unaofanyika manake ni kwa matakwa yake.
Ndio.
Kitu ambacho kimetokea Simba, aina wachezaji ambao wamewasajili, wachezaji wawili, tunamzungumzia Ladack Chasambi na Karabaka. Ni wachezaji ambao bado wanahitaji muda zaidi ya kucheza ili kusudi waweze kudeliver na kuonesha yale makubwa ambayo wapo nayo mguuni. Tuamini moja kwa moja kwamba usajili huu amehusika mwalimu na ilikuwa ni matakwa ya mwalimu mwenyewe aliyepo mpaka sasa hivi.
Benchikha kama alivyozungumza awali ni kocha mkubwa. Hatujui yeye ni suggestion zake ndo alishauri kwamba Ladack Chasambi asajiliwe Simba, au yeye ndo alishauri kwamba Saleh Karabaka asajiliwe, na yeye labda ndo alishauri kwamba asajiliwe Babacar Sarr, au ni matakwa ya viongozi kwamba tuna shida na upungufu eneo fulani na kuna mchezaji huyu tumlete. Lakini kwa haraka haraka ukitazama mi bado kwa ukubwa wa Benchikha usajili wa kina Ladack Chasambi sio pendekezo halisi la kwake kwa ukubwa wa kocha,
Na ukiangalia ni timu ambayo ipo Champions League inahitaji wachezaji wakomavu zaidi.
yani wachezaji wakomavu zaidi, sio umeelewa, sio kwa ukubwa wa Benchikha na aina wachezaji wanaosajiliwa, mi bado kunanipa shaka kwamba kama Simba walimpa project Benchi, si Simba walimtambulisha Benchikha bila kumpa project, na wachezaji wanaosajiliwa mi kwa haraka haraka na wachezaji ambao ni wachezaji ambao wanahitaji muda kukupa kitu, wanahitaji msimu mmoja, msimu wa pili ndo walau sasa waanze kupa kitu kama ilivyo kwa Israel Patrick Mwenda.
Naam.
Kwa hiyo Benchikha ni senior coach kama kuna mfano uliwahi kutoa ukasema ali moja sababu ambayo ilimuondoa USM Alger ni kuondoka
USM Alger haikumuondoa, aliamua kuachana nao baada ya kuona mawazo ya ndani.
ilimuondoa, yani ilimuondoa yeye kwamba kuna wachezaji wakubwa watakiwa watolewe wakauzwe, si umeona? Yeye akawa anasema mimi nahitaji kwa hao wachezaji ndio kuipa timu nini mafanikio, Lakini baada yake alivyoondoka naye akafanyaje? Akaondoka. Maana yake kwamba yuko na daraja lake sasa, anaelekea kwenye wale makocha wakubwa ambao na kutajia kwamba wao wakishaona ni makocha, yani kocha yoyote yule kwamba akishaona ni mkubwa hahitaji sana kuwa na project, tofauti na kocha ambaye anakuwa anachipukia. Ndio maana hata ukienda barani Ulaya kule unakuta kuna makocha kama Antonio Conte wale wao, ukimchukua anakwambia mimi nataka huyu na huyu na huyu, ni kama unataka makombe, kama hutaki tena tunaachana na wote. Moja kati ya kitu ambacho kilimuondoa Antonio Conte Tottenham Hotspur ni hicho kitu kwamba nataka fulani na fulani Haletewi, akaamua kuondoka.
Haletewi.
Kwa hiyo Benchikha
na ule uwezo wa kutengeneza, kwani mtengeneze mtu afanyeje huyu?
mtengeneze mtu Huo muda hana, kwa sababu anajua ina cost time,
inahitaji muda Mashabiki watakuvumilia.
yeah, long time Yeah, ina cost long time kufanyaje kumtengeneza mchezaji, yani muda mrefu sana inakuhitaji kumtengeneza mchezaji, sio msimu mmoja msimu miwili. Kwa hiyo kwa scenario ya haraka haraka unaona ni Benchikha ambaye anahitaji kuipa Simba mafanikio, sio Simba kuitengeneza, sio kuitengeneza Simba ya muda mrefu. Kwa huu usajili unaofanya mimi bado unanipa mashaka. Leo Chasambi sawa, anaweza akaenda akampa kocha kila anachokitaka, na Karabaka anaweza akaenda akampa kocha kila anachokitaka, lakini kwa nguvu kubwa ndio unaweza kukuta mchezaji anapata injury, kwamba anaenda kulazimisha kumpa kitu mwalimu kilicho juu yake. So tunaelewana vizuri kwamba mchezaji fighting speed yake inakuwa ni kubwa, na hicho kitu alikifanya Miraji Athumani kipindi kile cha nadhani ilikuwa ni Patrick Aussems. Alimchukua, alimtoa Lipuli akampeleka Simba. Alikuwa na kipaji kizuri sana, lakini nguvu aliyokuwa anatumia kumwaminisha kocha kwamba mimi nina kitu ikawa ni kubwa, baadaye yake akapata injury. Sasa hivi tunazungumza anacheza Championship. Kwa hiyo hata kinaweza Chasambi sawa na ni mtu ana kipaji, lakini anaweza kaaminiwa akaenda akatumia nguvu kubwa akapata majeruhi akakaa nje. Tunamzungumza Saleh Karabaka, anaweza akaingia akapewa nafasi akatumia nguvu kubwa tukamuona akawa nje. Na moja kati ya shida ambayo inawatesa sana wachezaji ambao wanakuwa wanachipukia na wasajiliwa hizi timu kubwa ni kutumia nguvu kubwa kuaminika, baada yake kwa baada yake wana kitu Yeah, kwa hiyo hicho kitu ndio hicho kinaweza kaja kikawatesa sana wachezaji tunawaona ni vijana.
kwamba kitu fulani.
Kwa mfano akina Ladack Chasambi ambaye amesajiliwa Simba, ambaye amesajiliwa labda tuchukue Shani Hamisi ambaye amesajiliwa, hii hiki kizazi hapa kuna namna ambavyo lazima kitengenezwe. Kwa hiyo kwa usajili huo wa Simba ambao wameufanya, mimi nadhani usajili bora sana kwa kuupa muda, lakini sio kwa kipindi hiki kwamba Ladack Chasambi anaweza akawalipa Simba muda mfupi, labda Karabaka anaweza akalipa Simba muda mfupi.
Kuna usajili ambao umesha kufanywa na klabu yote hapa Tanzania kuwalipa kwa muda huo huo?
Ya, sajili zipo tunavyozungumza, hata Simba tunawazungumza usajili wao sasa hivi, Ngoma,
Fabrice,
nazungumza Shefu ndo Malone.
Lakini wamekuwa wachache sana kuliko
Ndo miongoni sasa wachezaji, sio wote wachezaji, miongoni mwa wachezaji, lakini ni sio timu nzima. Hata Yanga unaona tunawazungumza wako bora bado, ukipiga misimu miwili nyuma mitatu walikuwa wanahangaika kutengeneza timu kama Simba wanavyohangaika sasa hivi kutengeneza timu. Si umeona Simba naitwa kwa subiri hawa akina Chasambi, wakina nani Karabaka, tukawaona labda misimu mitatu minne huko wakianza kushaini kwenye kikosi cha timu ya taifa, kwenye kikosi cha Simba.
Cha Simba
Ya, kwa hiyo hiyo ni scenario kwenye nini, kwenye usajili. Kilichopo Simba mimi ninachokiona, watoke hadharani waambie mashabiki kwamba mnaona tunasajili kina Chasambi hawa kina nani, tunaomba msimu mmoja au msimu miwili waanze kufanya bora, tuta mix na wachezaji walio bora, tutaunda bajeti kubwa kidogo labda kwa msimu ujao, tutaongezea watu, tutamuongezea mtu Karabaka, tutaongezea mtu Chasambi, tutamuongezea mtu labda Babacar Sarr, alafu tutaanza kunini kutupa matokeo yaliyo bora zaidi. Lakini wenyewe kama wenyewe msimu huu kwa kipindi hiki itakuwa ni ngumu sana kutupa kile ambacho tunakitamani.
Naam. Huo ni usajili ambao umefanyika na wekundu wa Msimbazi, ambao tulikuwa tukiangazia baadhi ya nyota ambao tayari wameshatambulishwa na wekundu wa Msimbazi: Saleh Karabaka, Ladack Chasambi, lakini pia na Babacar Sarr ambaye ametambulishwa hivi karibuni. Tumezungumza mengi, lakini pia nikiwa na mchambuzi wangu humu ndani. Sasa mimi ni Karibu Mashaka, lakini nyuma ya kamera ni Oscar Gudu wa Kimhete. Nikukumbushe usisahau kusubscribe na kutazama video zetu, utakuwa kwanza kupata taarifa zote mpya pindi zinapokuwa zimetokea ulimwenguni.